Ni Habari Kwanza.
Kuna chama ambacho kinaona kwamba kinataka kubadilisha venue au sehemu yake kufanyia mkutano, basi kinatakiwa kiwasiliane na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kumetokea baadhi ya wagombea chache kabisa, kwa sasa hivi mmoja ambaye hataki kufuata ratiba hiyo, anafanya kwa makusudi kwenda kufanya mikutano sehemu ambayo haiko katika ratiba ya kampeni. Sisi jeshi la polisi tunapewa ile ratiba ili tuweze kutoa ulinzi katika mikutano hiyo, ili mikutano hiyo iwe salama, mgombea mwenyewe awe salama, lakini pia wale wanaenda kusikiliza sera zake waweze kuwa salama. Sasa kwa kwenda sehemu ambazo hazikuwa kwenye ratiba, maana yake wao wenyewe wanajipeleka kwenye hatari, na tunapokuambia haikubaliki, wanaamua kutoa kashfa, vitisho kwamba sisi tunachukua taratibu tuwasiliane na mkurugenzi wa tume. Sisi tupo kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa salama. Kwa vile taratibu za tayari ratiba zimeshatolewa, sisi tutahakikisha mtu yeyote, mgombea yeyote atafanya kampeni sehemu ambayo ratiba inaelekeza kwa usalama wa mgombea mwenyewe, lakini pia usalama wa watu wengine watakaokwenda kusikiliza sera ambazo zinatolewa na mgombea huyu. Kwa hiyo niseme kuanzia sasa, tulikuwa tunayacha mambo yanakwenda kwa kipindi, lakini sasa tunasema kuanzia sasa tutaanza kuchukua hatua, kwa sababu tusipochukua hatua ikitokea la kutokea, sisi jeshi la polisi ndio tunakwenda kulaumiwa kwamba hatukutoa ulinzi, ndio maana watu hawa wamedhurika.